Asante sana. A destiny helper is someone mwenye atakusaidia, mwenye amewekwa katika maisha yako ili kuhakikisha umepata hicho unachostahili kupata. Bwana Yesu asifiwe. Is that person that has that role. Ako na jukumu lake ambalo lilitengwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akaweze kulitekeleza hilo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. And we have levels of destiny helpers. Number 1 yenye tumesoma ni destiny commanders. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Genesis ambapo maandiko yanasema, and Melchizedek, king of Salem, brought forth the bread and wine, and he was the high priest of the Most High God. Praise the name of God. This king, he was a servant of God. Bwana Yesu asifiwe. And he is a commander of destiny in the life of Abraham. Praise the name of God. And the Bible tells us that this king said, akasema, akambariki akasema, Abrahamu, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Praise the name of God. My point is destiny commanders. Bwana Yesu asifiwe. This king, who is the servant of the Most High God, told Abraham, you are blessed of the Most High God. Praise the name of God. Sometimes you come to the service, sometimes unakutana na mtumishi anakuambia, I bless you. Praise the name of God. Those are the destiny commanders. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you should invest faith in what they say. Praise the name of God. Anaweza kuambia yes, unaweza kuwa hata wewe si mshiriki wa hapa, lakini unakutana na askofu anakuambia, I bless you today. Praise the name of God. He is a destiny commander in your life. And if you have faith, with no time, those blessings will manifest. Praise the name of God. Songa hapo mbele, Genesis chapter 15 verse 5. Let's see the blessings. Blessings that were declared to Abraham by this king, Melchizedek, are being prevailed by God in the next chapter, chapter 15 verse 5. Read for me, please. Praise the name of God. The king said, you are blessed of the Most High God. Bwana Yesu asifiwe. And right now, the blessings are being manifested. Then he brought him outside and said, can you be able to count the stars on the sky? Praise the name of God. Abraham alikuwa ameomba sana akapate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. He had prayed and waited so patiently akaweze kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. And today that this king declared blessings upon Abraham, he was told that he can be able to count the stars. Hivyo ndivyo itakaokuwa uzao wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
They are called destiny commanders. And that's where your prophet fits. Praise the name of God.
Amen.
Anakwambia, Dada Milly, you are blessed. Praise the name of God.
Amen.
Can you proclaim those blessings in your life?
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
He is a destiny commander in your life. Another example is Eli and Anna. Praise the name of God. Anna had prayed so patiently. Na akangoja sana ili akaweze kubarikiwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja akakesha katika madhabahu kwa ajili ya kuomba mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when Eli saw her, he told her, may God grant your desires. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And after 2 years, Anna came back with a testimony. God did just as you declared. Praise the name of God.
Amen.
Eli was a destiny commander in the life of Hannah. Ask yourself, who is my destiny commander? Praise the name of God.
Amen.
Anna came with a testimony. I have come to testify, just as you said, just as you declared, God has done it. Praise the name of God.
Amen.
Who is your destiny commander? You need spiritual men to command your destiny. You cannot command your destiny by yourself. Praise the name of God.
Amen.
You need your prophet to command your destiny.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
You cannot do that by yourself. Tell God to give you or to direct you to Know well and to interact well with your destiny helper.
Amen.
Point number 2. Burden bearers. Burden bearers. Hao ni wabeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Burden bearers are those people that are willing to carry your cross. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus alipitia majaribu kama mwanadamu. He is a spiritual being, lakini aliteseka kama mwanadamu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I will give the example of Jesus in this point of burden bearers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao wako tayari kubeba mzigo wako. Watu ambao wako tayari kukesha nawe ili maombi yako yajibiwe. Praise the name of God.
Amen.
Have you ever asked a friend of yours akuombee na unasikia anakuambia, mpendwa, tuko pamoja kimaombi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I tell you today, huyo mtu hakuombei. Mtu mwenye amekwambia tuko pamoja kwa maombi. Praise the name of God.
Amen.
Can you know your destiny helper? Praise the name of Jesus.
Amen.
Jesus was the Son of God. But in this world, in the earth, he suffered as a man in the flesh. Praise the name of God.
Amen.
Alisulubiwa msalabani.
Yes.
The 39 lashes, he felt the pain kama mwanadamu wa kikawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when he was carrying the cross to Calvary, alichoka, akaanguka. And that's where Simon of Cyrene comes to the picture. Praise the name of God.
Amen.
I'm talking about burden bearers. Burden bearers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simon of Cyrene came to help Jesus carry the cross. Who is helping you to carry your cross? He was the Son of the Most High, and he needed a burden bearer.
Yes. Yes.
What about us? Si tunahitaji?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus had friends. He had 12 good disciples. Simon of Cyrene hakuwa katikati yao. Praise the name of God.
Amen.
But he was the one to carry the cross. Praise the name of Jesus.
Amen.
Who is your Simon of Cyrene in your life? Praise the name of God.
Amen.
Ask yourself that question. Who is my Simon of Cyrene? Who is there to carry my cross? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipoenda kuomba kabla ya kusulubiwa, he called Peter, James and John waende waombe na yeye. Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliposonga mbele kuomba, kurudi aliwapata wamelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia hata mngetazama kwa lisali moja. Praise the name of God.
Amen.
Who is that friend of yours that is willing to stay with you until you achieve your destiny? Praise the name of God.
Amen.
Uko na marafiki wengi. You have 1,000 of friends. Jesus had so many friends, but it is only Simon of Cyrene that was there to carry the cross.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Who is there to carry your cross? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He had so many disciples, but the one who carried his cross was not among his disciples. Praise the name of God. Do you get the point?
Amen. Yes.
Utakuwa na marafiki wengi, lakini je, ni rafiki mgani mwenye ako tayari kukesha kwa ajili ya maisha yako? Praise the name of Jesus.
Amen.
Tell God to help you know your destiny helpers.
Yes.
Help me read the book of Luke chapter 23, verse 26. Luke 23:26.
Luke 23:26 inasema, na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba, auchukue nyuma yake Yesu.
Praise the name of God.
Amen.
That is the Simon of Cyrene. He needed to help God. Praise the name of God.
Amen.
Jesus is the Son of the Most High. But in the flesh, he needed a destiny helper.
Amen.
Ili akaweze kufika Calvary, lazima Simon of Cyrene was destined to be part of that journey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe kufikia hatima yako, uliza Mungu ni nani aliye katika hii safari na mimi? A friend that is genuine will not sleep when you are suffering. Praise the name of God.
Amen.
Hata lala kama unateseka. Hata pumua hadi apate majibu yenye unataka. Praise the name of God.
Amen.
Ask yourself, who is my burden bearer? Tuko na marafiki wengi, but who is willing to carry my cross? Just like Simon of Cyrene carried the cross of Jesus. Point number 3. Gifted men. Gifted men. Praise the name of God. Hapa nitazungumzia Yusufu. Joseph was sold by his own brothers. Praise the name of God. Na akawekwa, akauzwa. Aliposingiziwa na mke wa mfalme, akawekwa prison. Praise the name of God.
Amen.
Remember, the point is gifted men. When Joseph was in prison and the king had dreams, Joseph was able to interpret the king's dreams. In the name of God.
Amen.
Na alipoelezea hizo ndoto za mfalme, alipata kibali mbele ya macho ya mfalme. Praise the name of God.
Amen.
The point here is gifted men. Praise the name of God.
Amen.
The king here was gifted to honor that anointing on Joseph. Praise the name of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amefungwa jela, lakini ni kwa ajili ya nyota aliyokuwa nayo alitolewa na kupewa cheo to be the prime minister. Praise the name of God.
Amen.
How many gifted men do you have in life? Praise the name of God. Umefanya nini ili the gifted man in your life to be able to see the anointing in you? Praise the name of God. Let's see Daniel.
Amen.
After ameambiwa hakuna kumwomba Mungu mwingine ila Mungu aliyesimamishwa na mfalme, he still went and to the Most High God. Praise the name of God.
Amen.
And instead of being punished, the king elevated him and said that from today henceforth tutamuomba Mungu wa Daniel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The king was a gifted man.
Yes.
And that's why he honored the anointing in Daniel. Praise the name of God.
Amen.
What have you done for the anointing of you to be discovered by the gifted man placed in your care? Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana nyota yake. Kila mtu ana mafuta yake. Lakini umefanya nini kuhusu yale mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasemekananga, maandiko inasema kwamba tukifika juu mbinguni tutajibu mashtaka.
Amen.
Ulikuwa muimbaji lakini ukalalia kipaji. Ulikuwa mwombezi ukalalia kipaji. Ulikuwa usaidie mayatima ukalalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya hukumu kila mtu atajibu mashtaka. Hapo kwa plot namuambianga kila siku twende kanisa, twende kanisa, yeye anabaki. Juzi nilimwambia unajua Mungu anajua mimi nilishamaliza kazi yangu. Imekuwa ni kama wimbo every day, twende church, twende church. You keep promise me kesho tutaenda. But God knows I have done my part. My hands are very clean. Praise the name of God.
Amen.
Point number 1 ilikuwa gani? 5 levels of destiny helpers. Point number 1 nilisema nini?
Destiny commanders.
Destiny commanders. Praise the name of God.
Amen.
Those people will command your destiny. They will command blessings. They will command your prosperity. It is up to you to invest the faith in that command. Praise the name of God. Point number 2 ilikuwa gani?
Amen. Burden bearers.
But I asked, who is your Simon of Cyrene?
Amen.
Who is willing to carry your cross? Who is willing to go through that journey with you? Who is willing to bear that pain with you? Praise the name of God.
Amen.
If Jesus himself received 9 lashes and felt the pain, who are we not to go through the pain? Praise the name of God.
Amen.
Who is your Simon of Cyrene? What was number 3?
Gifted men.
Gifted man. Invest in your anointing. Invest in your talent. So that that gifted man placed under your care will notice that anointing. Just like Joseph and David did. Praise the name of God. Point number 4, divine intermediaries.
Amen.
Point number 4, divine intermediaries. Can someone help me read the book of 2 Kings chapter 5 verse 3?
2 Kings chapter 5 verse 3. 2 Kings 5 verse 3.
Wafalme wa Pili 5 kuanzia 3 inasema, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Praise the name of God.
Amen.
And she said unto her, would God my Lord hear prophet, for he would recover from his. In the name of God. The point is divine intermediaries.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Divine intermediaries.
Intermediary.
Praise the name of God.
Amen.
This is an example of the Naaman and the slave girl. Praise the name of God.
Amen.
This girl was enslaved for years. Lakini hangeweza kumponya mfalme wake Naamani. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alikuwa na connection ya Naamani kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu divine intermediaries, they don't have what you need, but they have connections to what you need. Praise the name of God.
Amen.
Unahitaji kazi, ana kampuni ya kukuajiri, lakini anajua mtu ambaye anaweza kukuajiri. They are called divine intermediaries. Praise the name of God.
Amen.
If brother angepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme angepata uponyaji. Praise the name of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This girl had no power to heal Naaman. She had no money to give to Naaman for medication. She had no say before Naaman. Lakini alikuwa na connection ya kusaidia Naaman kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the girl said to the mistress, if Naaman could get to my land, he could be healed of his disease. Praise the name of God.
Amen.
Who is the divine intermediary in your life? Praise the name of God.
Amen.
Hiyo kazi yenye unahitaji hawezi kukupea, but he or she has the connection that you need to get there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana cha kukupa. He or she does not have financial ability to help you, lakini anajua jinsi na njia unayoweza kutumia na ukapate msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They don't have what you need, but they have the connection. Those are called divine intermediaries. Ask yourself, who is my divine intermediary?
Apostle.
Praise the name of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. My last point, men of influence. Men of influence. Esther chapter 7 verse 3. Men of influence. Esther chapter 7 verse 3. Mwenye amesoma mwenye amefika tafadhali.
Neno linasema, ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu.
Praise the name of God.
Amen.
Ndipo Malkia Esther alipomjibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vyema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Praise the name of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Israelites had suffered. Praise the name of God.
Amen.
Lakini walikuwa na mtu aliyekuwa karibu na ufalme. They had someone of influence who is Esther. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Who is that person of influence in your life? Mwenye ataona hakika umesubmit a CV somewhere, ama umefika mahali aseme hakika nimekuwa na hudumu mahali fulani na tulihudumu na mpendwa fulani. He or she deserves that position. Praise the name of God.
Amen.
Who is that man of influence in your life?
Just as the Israelites said, Esther, who do you have in your life? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaweza simama na kusema hakika namjua huyu ndugu? Huyu ndugu wokovu wake uko sambamba. Huyu ndugu is a kind. Ako polite. Ako na kila sifa zote za kupewa hii nafasi, za kupewa hii cheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Who is that man of influence in your life? My point was 5 levels of the destiny helpers that we need. Today I ask you to tell God to send you your destiny helpers. Nilianza na kusema huwa tunaomba. If you pray for financial breakthrough, money won't fall from heaven. Mungu ataachilia majibu yako kwa mtu. And that person is your destiny helper. Praise the name of God.
Amen.
I ask you today to tell God akusaidie kujua who is my destiny helper. Praise the name of God.
Amen.
Who is willing to carry my cross with me? Praise the name of God. Who is willing to suffer with me? Praise the name of God. Who is willing not to sleep until my prayer is answered? Bwana Yesu asifiwe. What was the point number 1? I'm winding up.
Destiny commanders.
Destiny commanders. Heshimu mafuta yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. If the prophet of God says that you are blessed, can you claim those blessings? Just as the king declared blessings upon Abraham, Abraham received his blessings. Point number 2,
Burden bearers.
burden bearers. Who is your burden bearer? Nani?